Kuna maneno huwa yanasema kuwa furaha haichagui wakati wa kuja, lakini pia huzuni na shida huwa hazichagui wakati wa kuja, ila yote huwa yanaandaliwa. Unaweza ukaandaa kuiepuka shida au ukaandaa kuwa na furaha. Basi haya ni maneno ambayo nakupa ili yakusaidia katika harakati za kila siku. Hii ni Perfect Media TZ, usisahau kusubscribe. Kinachoendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii kuhusu WCB Artists ambao ni Diamond Platnumz na Official Zuchu ni baada ya kuwa jana Aaliyah ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Refresh ya Wasafi TV kuwa na skendo za kwamba anatoka na Diamond Platnumz, na kilibainika kuwa alikuwa amebeba ujauzito wa mwamba huyo Diamond Platnumz, lakini mimba iliharibika. Na baada ya hapo Diamond Platnumz alionekana kuwa katika penzi zito na mwanadada Zuhura aka Zuchu kutoka visiwa vya Zanzibar, ambaye pia ni msanii kutoka katika lebo ya WCB. Yani bosi alikuwa akitembea na mfanyakazi wake, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia Aaliyah naye ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Kuna watu wanasema kuwa huo ndo shetani wa Diamond Platnumz, kwa maana amekuwa akiwa na wanadada kibao, yani warembo wengi, na kuhaidi kwamba wataolewa naye, lakini imekuwa ni ndoto ambayo haijapatiwa majibu hadi sasa hivi. Kila mtu anajiuliza huyu mwamba ni lini atakuwa na mke au ni lini ataoa, kwa maana watoto tayari anao, maisha mazuri yanaonekana kuwa katika upande wake, lakini anafanya kazi nzuri na mahusiano anakuwa nao ya wanadada ambao wapo tayari kabisa kuingia katika ndoa na huyu mwamba Diamond Platnumz. Labda nikukumbushe warembo ambao Diamond Platnumz amekuwa akitrend nao katika music industry ya kwake mpaka kufikia hapa. Ilikuwa ni dhahabu ambayo ilimuokota mchangani. Huyu alikuwa ni Wema Sepetu. Wamepita kadha wa kadha, Penina na wengine kibao. Huyo ndo Diamond Platnumz ambaye ameweza kupata mtoto kwa Zari na Tanasha Donna, lakini hiyo haitoshi kwamba Diamond Platnumz pamoja na kuwa na watoto vile, lakini bado hajaweza kufanikiwa kuingia katika ndoa. Basi kituko ni kwamba siku ya kuamkia leo, yani kuanzia jana usiku, mwanadada Aaliyah aliweza kuposti posti yake huko Snapchat na katika mitandao yake ya WhatsApp kwamba yeye ndiye mke halali wa Nasibu, na hapo povu likamtoka mwanadada Zuchu. Ameweza kufuta picha zote alizokuwa amepiga na Diamond Platnumz na matokeo yote ya Diamond Platnumz yameweza kufuta katika mtandao wake wa Instagram. Lakini leo hii Diamond Platnumz pia ameweza kuposti katika Instagram yake akiandika kuwa mimi na Zuchu kuanzia sasa hivi natangaza rasmi, yani tunatangaza wote kwamba mimi na Zuchu ni ndugu, yani ni dada na kaka. Kwa hiyo kila mtu anaweza akatafuta upande wa kuwa nao katika mahusiano, yani Zuchu atafute mtu wa kuwa naye na Diamond pia naye anaweza kuwa na mtu wa kuwa naye. Lakini sasa kilichowachekesha watu wengi, akasema sisi hatuhongi ovyo. Basi drop comment yako hapo chini, mimi nitakusikiliza na update kibao nitakuletea. Hii ni Perfect Media TZ. Oh yeah.